Mara ya mwisho kwa Rapper Young Thug kuachia album kama solo ilikuwa ni mwaka 2019, ambapo aliachia album inaitwa So Much Fun album iliyotoka kwa wakati ule na kufanya vizuri sana mpaka kushika nafasi ya kwanza kwenye chart ya Billboard 200, chart bora ya album 200 kutokea huko State. Mara baada ya hapo mwaka jana, mwaka 2020, yeye pamoja na Chris Brown akajoin combo na kuja na mixtape ya pamoja inaitwa Slime and B iliyofanya vizuri sana. Na kisha mwaka 2021 yeye pamoja na Gunna, Young Thug pamoja na Gunna akaja na album ya pamoja inaitwa Slime Language 2. Hiyo ilikuwa ni mwezi April mwaka 2021 ambao pia ilifanya vizuri sana. Sasa siku ya kesho Oktoba 15 mwaka 2021, rapper huyu anakuja na album mpya inaitwa Punk, ambapo tayari imeshathibitishwa wasanii ambao watahusu mundani ni pamoja na Lil Kim, Gunna pamoja na Elton John kwa uchache, na kitu ambacho kwa sasa kimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuzua gumzo hasa upande wa burudani kwa nchini Marekani ni kumuhusu rapper huyu Young Thug pamoja na Gunna na washikaji zake, ambapo usiku wa kuamkia jana huko West Hollywood nchini Marekani, Young Thug, Gunna pamoja na washikaji zake walikuwa wakifanya album listening party ya album hii ya Punk, na kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo ni kwa hii video ambayo Gunna ameishia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha Young Thug pamoja na yeye mwenyewe Gunna wakiliharibu gari aina ya Rolls Royce lenye thamani ya dola 300,000, sana pesa za Kitanzania milioni 690, na hii ni according to Rap Up ambao wameitaja thamani ya gari hii. Kama unavyofahamu, Rolls Royce ni gari la thamani ambalo mastaa wengi hasa kwa nchini Marekani wanapenda sana kulitumia. Imedaiwa kwamba Young Thug ameamua kuchukua uamuzi huo wa kuliharibu gari hilo kama sehemu ya stunt ama kutengeneza tension ya promotion ya albamu yake ya Punk ambayo itatoka siku ya kesho, na imeaminika kabisa kwamba kwa hiki kitendo ambacho amekifanya kitaenda viral na kutengeneza tension kwa mashabiki juu ya ujio wa albamu yake. Na kama unavyofahamu, kwa mwaka huu 2021 kumekuwa na upekee sana upande wa kufanyia promotion album zinapoelekea kutoka. Kipindi ambapo Donda album ya Kanye West inatoka, alifanya listening party za aina yake, lakini pia A$AP Lover Boy kipindi ambapo inaelekea kutoka, Drake aliamua kutumia Billboard kama sehemu ya kufanyia promotion, and Young Thug yeye ameamua kuliharibu gari aina ya Rolls Royce kama sehemu ya promotion. So tizama hapo uone Young Thug pamoja na Gunna na washikaji zao wakiliharibu gari hili.